Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Straight kutokea pande za Mlimani City, hii ni Mbengo TV na kikubwa ni kusubscribe channel yetu ili mradi uweze kutazama, kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanakuwa mwanzo kabisa kutazama kwa kila ambacho kinakuwa uploaded kwenye channel yetu ya Mbengo TV. Bwana, leo nipo nimekutana na bidada hapa ambaye yeye ataenda kuzungumzia kuhusiana na baadhi ya Watanzania ambao walikuwa and still wanaendelea kumcompare Zuchu na Angella, na kila mtu akizungumza katika upande wake. Kuna baadhi ya watu wakisema kwamba Zuchu ni mkubwa sana kuliko Angella, na kuna wengine wanasema kwamba Angella kutoka Konde Music Worldwide ni mkubwa kuliko Zuchu, ama wapo katika the same level. Nipo na bidada, sijajua yeye katika upande wake ama atastand vipi, atakuwa katika engo ipi ya kusema Zuchu ni mkubwa au Angella ni mkubwa au wote wapo katika the same level. Mambo, habari, mishe zinaendaje?
Poa. Salama. Safi.
Unamfuatilia Zuchu, unamfuatilia na Angella, na wewe ni shabiki wa muziki au sio? Hivi mziki wa Zuchu na mziki wa Angella unahisi kwamba unafanana kwa namna yote?
First, mimi ni shabiki wa mziki kwa sababu naishi kwenye mziki. Yeah, vitu vingi ninavyovifanya vinahusiana na mziki. Like dancing inahusiana na mziki. Kwa hiyo ni lazima niujue mziki kwa upande mwingine. Ila kwenye issue ya kumcompare Angella na Zuchu, that sucks. Kwa sababu in reality, yani tuongeeni tu reality wa Tanzania kama Watanzania. Sawa. Ni kwamba huwezi ukacompare vitu ambavyo, yani sijui niongeaje, ila natafuta neno la kuliweka. Ni like unapomcompare Zuchu na Angella, watu wanakosea. Seriously, niseme hivyo. Wanakosea kwa sababu vitu vingi ambavyo kavifanya Zuchu haviwezi kukompewa na Angella. Angella nyimbo ambayo mimi naifahamu ni moja. Moja tu, na yani huwezi amini. Nilionaga nyimbo moja na huwezi amini sikumbuki inaitwaje. Sawa, ndio nyimbo ambayo niliwahi kuisikia ya Angella, nikaambiwa huyu ndo Angella. Niliambiwa, sikumjua mwenyewe. Sio, umenielewa? So at the end ni kwamba hata ukimsimamisha mtu barabarani lazima atakuwa, ukimuuliza Angella na Zuchu, yani labda utaje Zuchu na Angella, uanze kutaja na Konde Gang na ndio watajua okay, kumbe kuna Angella yupo Konde Gang, sijui umenielewa? Then watu wanavyochukua muda wao wanakaa chini na mcompare Zuchu na Angella, wanakosea sana.
Kuna watu wanasema kwamba Nobody ya Angella imeenda zaidi ya Sukari.
Hapana, mimi sijui Nobody binafsi. Binafsi si.
Ndo nyimbo iliyoenda ikae imefanya vizuri YouTube.
Yeah. Wanasema imeenda, imefanya vizuri YouTube, lakini Watanzania wengi hatuko YouTube. Karibuni asilimia kubwa ya Watanzania hawatumii smartphones. Sawa, wengi tuko mtaani. Sawa. Kwa hiyo kwa nyimbo ambayo imepita sana, tuseme labda imepita YouTube, fine, tuseme ndo imeviewiwa sana YouTube. Lakini at the end of the day Sukari is the best. Kwa sababu Sukari ndo ambayo hata ukimuuliza mtoto barabarani, ikapigwa Sukari, unapita unamwona kabisa mtoto anatingisha lips, huyu hapa anaenda, anaimba Sukari. Yani seriously, nina mdogo wangu mdogo, ni mtoto wa jirani yetu, ila anapenda kumuita mdogo wangu. Anaimba Sukari mpaka na anacheza kabisa, yani she be like yani seriously, ila Nobody, nani anaijua? Mimi sijui. Kama unaijua labda.
Na kuna wengine wanasema kwamba Angella ni mkali sana kwenye kuimba live, hata alivyofanya zile acoustic zake aliperform vizuri zaidi alivyofanya Zuchu.
Kila mtu kajaliwa alichojaliwa na Mungu. Sijui unaelewa hilo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kila mmoja ana uniqueness yake. Na seriously Zuchu ana uniqueness yake ambayo Angella hana. Yeah. Iko hivyo. Kwa hiyo tukisema tuanze kucompare sijui aliyeimba live, sijui aliyefanyaje, hapana.
Kwenye moja kati ya performance zake Angella aliperform wimbo wa, na alikuwa katika utambulisho wake, aliperform wimbo wa Sukari na watu wakadisi kwamba amewimba vibaya. Hivi unaamini kwamba maybe ikatokea Zuchu akiperform wimbo wa Angella Nobody atafanya vizuri?
Sitaki kudanganya ama sijui nisitaki kusema ukweli, nisitaki kudanganya. Yeah, kwa sababu siufahamu Nobody. Binafsi sifahamu Nobody ni upi. Ila kwa interest yangu mimi, kwa jinsi ninavyomfahamu yeyote kati yao, sawa, ni kwamba mtu unajua anaimbaga kutokana na jinsi anavyofeel, eh? Wewe ukitoa mwimbo wako ina maana unaimba vile ulichofeel, yani kile ulichokifeel ndio ulichokiimba. Sawa. Ina maana mimi siwezi kuwa na feeling kama uliokuwa na wewe wakati unaimba, sijui umenielewa. Kwa hiyo tutajua, yani tutajua kama akiperform.
Lakini kusema kwamba atauimba vizuri ama atauimba vibaya ni wanaeka na nielewe, lakini najua Zuchu is good.
Wanasema Angella anaandika sana kuliko Zuchu, ila kuna watu sasa wana comment kwamba mbona kama Angella nyimbo zake anaandikiwa sio uandishi wake.
Sijui, simfahamu Angella vizuri. Nilishasema toka mwanzoni simfahamu Angella vizuri. Ninamsikiaga.
Hata ule wimbo aliofanya na bosi wake ule haufahamu pia?
Upi?
Unaitwa kitu kama bado, yes, kitu kama wimbo unaitwa kama.
Kama. No, naimbaje?
Ile kama nikimpata kitu kama hicho.
Kama hapana. Siufahamu.
Kwa hiyo yani wewe Angella hata ukikutana naye sehemu inaweza hata mkapitana usimjue.
Simjui. Seriously, nakumbuka nilionyeshwa mara moja na ni kuna mtu alikuwa anaangalia video, niliipenda video yake short. Yeah. Nikamwambia, huyu msanii ni nani? Simfahamu, ni wa Tanzania. Akanambia, yeah, ni wa Tanzania, anaitwa Angella, sijui yupo Konde Gang. Iko hivyo. Kwa hiyo tangu hapo sijawahi sikia na hata Nobody sijawahi sikia tena in my life, yani baada ya kuonyeshwa pale. Yeah, iko hivyo.
Nandy alimuinvite kwenye Nandy Festival. Hivi ulitazama hata ile Nandy Festival maybe ukamuona jinsi anavyo perform?
I was very busy. Kwa hiyo sidhani. Nandy Festival sijaifuatilia kabisa. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa niko busy sana na baadhi ya vitu, sikupata hata muda wa kuangalia TV.
Kwa jinsi ule unavyoelezea ni kwamba Zuchu yupo juu kuliko Angella. Unaamini kwamba siku moja Angella anaweza akaja kuwa juu kumpita Zuchu kwa kuangalia kasi ya Angella na kasi ya Zuchu sasa hivi?
Na.
Kwa nini?
Unajua vitu vizuri vinaanziaga kwenye msingi? Yeah, vitu vizuri vinaanziaga kwenye msingi. Turudi nyuma, mida kadhaa nyuma, sawa. Kipindi Zuchu anaanza kutoa nyimbo, sawa. Unakumbuka kwamba Zuchu hakuanza na kutoa nyimbo moja. Picha linaanza, sawa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari ana hari, wanaita hari au wanasema nia, ama sijui nitamkaje kwa njia nyingine, sawa, ya kusema kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani, sawa. Ina maana hata alipoanza hakuanza na kasi ya taratibu. Angella akatoa nyimbo moja ya Nobody ambayo mimi naifahamu, nimeisikia, au tuseme ambayo imetrend, sawa. Lakini nyimbo za Zuchu ambazo zilitrend, yani ilikuwa kiasi kwamba ukipita unajua kuna mtu mpya anaitwa Zuchu kipindi anaingia, sio, umenielewa? Kwa hiyo sijui nisemaje, ila msingi wa Angella umelega sana tofauti na wa Zuchu.
Na kwa hivi record label yake walivyotambulisha wimbo wa Kili na kama kumtoa rasmi Kili, unahisi kwamba inaweza ikapunguza ama inaweza ikachangia chochote kitu katika mziki wa Angella?
Sidhani, cha mtu ni cha mtu. So sidhani kama kumpunguza mtu ama kumuongeza mtu kunaweza kusababisha kitu kwenye kitu cha mtu. Sidhani.
Vaa viatu vya Angella, wewe sasa ndo wimbo wako haujaenda kivo kama unavyozungumza hapa, then uongozi wako akamtoa mtu mwingine, ungekuwa una feel kitu gani?
Wakamtoa mtu mwingine kwa sababu yangu ama wakamtoa mtu mwingine kwa
Yani wametambulisha mtu mwingine wakati wewe bado haujafika, yani hujafika sehemu ambayo kila mtu anakufahamu na anafahamu mziki wako.
Oh, okay, yani ni maana kwamba nipo kwenye harakati za kufika ninapotaka kufika, sawa. Lebo yangu ikatambulisha mtu mwingine ambaye naye ataanza kuprocessiwa kutoka chini kwenda juu. First nitajisikia vibaya. That's a reality. Yani tusitake kuficha. Hiyo reality ni kwamba lazima mtu ujisikie vibaya. And utajisikia vibaya kwa nini? Unajua pale watu wanapokuwa wamekusanyika wakatia nguvu kwenye kitu kimoja, kitu kinakuwa kinapushika sana, eh? Unajua eh? Ni kama Zuchu. Zuchu walitia nguvu kwenye mziki wa Zuchu. Sawa. Unamuona Diamond, unamuona nani, mtu anampost Zuchu, Diamond anapiga picha na Zuchu anapost. Yani they were like wana cooperate kumuinua mtu mmoja. Sawa. Ni kama wanasemaga make one step at a time. Sawa. Wale wamefanya step moja kwa muda mmoja. Sawa. Kwa hiyo pale ambapo watataka kufanya step nyingine wakati step ya kwanza hawajaimaliza, lazima watashuka. Lazima. Kwanza watamwangusha Angella, huyo wa pili ambaye atatakiwa kuanza upya, na maana naye akianza upya atafika katikati, atakuja mwingine tena ataangushwa. So itakuwa ni process ya kuinua watu na kuangusha, which is not good.
Kwenye moja kati ya posti ya bosi wake alisema kwamba Angella yuko mbioni kufanya kazi na Yemi Alade. Unahisi hiki kitu kinaweza ikatokana? Kama kikitokea, unahisi Angella anaweza akaperform vizuri na kuiwakilisha bendera ya Tanzania vizuri?
Mungu asaidie, but I don't know.
Ila Mungu asaidie. Kwa hiyo siwezi nikaongea issue ya, yeah, Yemi Alade is good and I know that. Lakini siwezi nikaongelea issue ya Angella akifanya mziki na Yemi Alade itakuwaje. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo ajipange, afanye kitu kizuri.
Zuchu alichukua tuzo mbele ya wasanii ambao wanakuja hawa kina Joeboy, kina Fireboy na wengine katika kipengele cha msanii anayekuja. Unahisi tuzo hii Zuchu alideserve kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania walisema kwamba kuna namna gani fulani Platinum bosi wake labda alitoa chochote kitu na ndio maana Zuchu akawin?
Cha mtu cha mtu. Guys, unajua tunashindoga kuelewa kitu kiko mtu unasema mtu katoa kitu fulani ili apate kitu fulani. Yaani kwenye haya maisha tunaishi kwa, sijui nisemaje, ila kile ambacho una deserve ndo utakachokipata. Sawa. Mungu anakupa stahili. Akupe unachokitaka. Yaani Mungu anaweza akanifanyia kitu ambacho nyie hamtaki mimi nifanyiwe. Sawa. That's what happened. Ni kwamba hao watu ambao wanaongea hivyo ni hawakutaka Zuchu afanyiwe hivyo. Hawakutaka Zuchu apokee tunzo, au tuseme hawakumpigia kura Zuchu. Sawa. Walimpigia kura mtu mwingine, labda walitaka achukue. So that's it. Kwenye ushindani lazima iwe hivyo. Kama ni kweli ni sawa, kama sio kweli pia ni sawa. Kila mtu anakula kwa jasho.
Unahisi wimbo wake wa Nobody ulideserve kupata zaidi ya views milioni ndani ya siku moja?
It depends. Depends, Watanzania tuko wengi. Yeah, Watanzania tuko wengi sana. Kwa hiyo it depends. Inawezekana hata akawa amefikisha ama hakufikisha. Kwa hiyo it depends. Siwezi nikaongelea hilo swala kwa sababu mimi sikuwepo wakati wana view watu, sikuview, mimi mwenyewe sikuview. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kitu ambacho sikijui kiundani.
Umepewa nafasi, imetokea kolabo ya Zuchu na Angella, umepewa nafasi kwamba wewe ndo uchague nani awe katika verse ya kwanza, nani awe katika verse ya pili na wakutengeneza chorus kati ya wote wawili. Wewe machaguo yako angekuwa vipi au ungepanga vipi?
Verse ya kwanza nani, verse ya pili nani, and
Chorus.
okay, swala liko hivi. Nyimbo nzuri inatakiwa ianze na kuisha ikiwa nzuri. Yaani ukweli ndio upo hivyo. Nyimbo tamu siku zote iwe inaanza tamu, inaisha tamu. Sawa. Kwa hiyo kama kutatokea hizo fursa za mimi kupanga, ni better mtu akakuliza, sawa, then baadaye akakuchekesha, inakuwa rahisi kurudi kwenye normal situation yako. Tofauti mtu akakuchekesha alafu akakuliza, kurudi kwenye situation ya normal unajua ni ngumu, eh? So that's it. Ataanza Angella, aanze Angella, then namalize Zuchu, kwa sababu nina uhakika akimaliza Zuchu watu tabaki kidogo na afadhali, cause ni tofauti sana. Yani sijui nahitaji kuongelea nini, ila ninachokiongelea ni kwamba nyimbo inapoanza, hata kama beti ya kwanza ikaboa, lakini beti ya pili ikichangamka, mtu anakuwa na ari ya kuiangalia ile nyimbo mpaka mwisho. Kuna watu wanasikilizaga miziki nusu. Uliwahi kukutaga, eh? Mtu ana play mziki, mziki unaimba, ukifika nusu anabadilisha anaweka mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ile verse ya mwisho hajaielewa. Kwa hiyo ili kuwafanya watu wawe wanaangalia mziki huo, mziki wao mpaka mwisho, inabidi ianze verse ambayo itapooza, then ifuate verse ambayo itakuwa ya kibiashara.
Yaani kwa jinsi ulivyozungumza unaonyesha dhahiri kwamba unamwamini sana Zuchu kuliko Angella.
Yep, she is the best.
Okay, sawa. Inaitwa Mbengo TV kama ulivyoweza kumsikia bidada na amezungumza, anafanya mambo ya modo, mambo ya fashion. Maybe wewe Mtanzania utatamani labda kumfahamu zaidi kupitia labda platform zake. Dada, una Instagram?
Yeah.
Unatumia jina gani?
Carly Aaron.
Em spell hivi.
Carlyaron.
Sawa.